Okay, nataka nielekeze kitu kimoja. Watu wengi wako wakiniuliza kwamba redio unafunguaje ya sabufa, na watu ambao wanauliza maswali wanaonekana namna moja au nyingine sio mafundi. Kwa hiyo ndani nitoe short summary namna ya kufungua sabufa, unafunguaje sabufa yangu mimi hili hapa, hili ni mfano. Hili sabufa ni zima kabisa na linaimba, lakini nionyeshe tu namna kulifungua. Na sabufa lolote ile namna kufungua ni rahisi tu. Kwanza kabisa unaangalia hizi nati zenyewe zinakuwa pembeni. Pembeni kuna nati hizi. Unakuwa unaziangalia hizi nati zimo pembeni. Hizi nati za pembeni ndizo ambazo tunaenda kufungua kwenye sabufa. Na hizi nati za katikati kama hizi hatuendi kuzifungua, tunaachana nazo sababu hizi zinakuwa vimeshikilia vitu vya ndani. Kwa hiyo naenda kuonesha namna ya kufungua. Naanza kufungua nati zangu hizi. Ukishamaliza kufungua nati kama mimi nilivyomaliza kufungua nati zote hizi za pembeni, unaenda kushika huu waya, ni rahisi tu, unavuta. Unavuta kama vile mimi navuta hapa, wala haina ugumu wowote. Wewe ni kuvuta tu, na kisha kuvutika inaenda kufunguka ndani. Na ukishavuta unaenda kuigeuza sabufa lako hivi, alafu unaliachia. Umeona nilivyogeuza mimi? Hivi vitu vyote vinakuwa vinaonekana. Kwa hiyo ndio hivi. Na nilisema nati za katikati usizifungue kama hizi, na zingine kama hizi usizifungue, ni kwa sababu hivi vitu, hizi nati zimeshikilia vitu vya ndani. Na ukija kuangalia ndani kuna vitu kama hivi hapa na vitu vingine vingine. Kwa hivyo ndio namna ya kufungua sabufa. Lakini pia ukitaka kuendelea kufungua sabufa mpaka huko mbele ufungue, kule mbele kabisa kuna nati zingine, kwa unaenda kuzifungua mbele kabisa huko. Kwa hiyo ukitaka kuzifungua nati za kule mbele, basi utakuwa umefungua upande wa mbele, na utaendelea kuangalia shida ambayo imekufanya wewe ufungue huko mpaka mbele. Kwa hiyo mimi niishie hapo. Mimi ni Ken Ali, lakini usisahau kusubscribe hapo chini. Na ukija kuangalia hizo video zangu zingine zote utagundua ni muda mrefu sana sijaweza kurusha kitu kipya ama kuweka kitu kipya cha kufundisha, maana watu wengi wanakopo wanaangalia tu hawa subscribe. Kwa hiyo hiyo kitu namna moja au nyingine inafanya mtu na kukatisha tamaa kuendelea kurusha vitu.
Kwa hiyo hapo unaweza kamia tu subscribe hapo ili kwenda kunipa moyo mimi niendelee kurusha vitu vingine. Asanteni sana.